Hali ya upatikanaji wa maji kwa mkoa wa Simiyu ni asilimia zipatazo 67, lakini hali ni tofauti katika kijiji hiki cha Ngulyati pamoja na vijiji vingine jirani Nyasosi pamoja na Nyamswa, ambapo hali ya upatikanaji wa maji ni asilimia 25 pekee. Mradi huu ambao unaendelea na ujenzi na sasa umefikia asilimia 51 unatajwa kuja kuwa mwarobaini wa tatizo la maji katika vijiji hivi vitatu.
Maji hapa kwa lita 20 ilikuwa inapatikana kwa shilingi 500, shilingi 700, lakini kwa sasa hivi mradi huu ukianza utapungua sana tatizo la maji katika hivi vijiji vitatu.
Sana sana huwa tunategemea kupata maji kwenye bwawa letu lile kule la nani bwawa Lambo. Sasa hivi ukifika wakati wa kiangazi huwa linakauka, kwa hiyo shida ya maji ndio inakuwa kubwa sana. Tunashukuru sana mradi huu wa maji uliotufikia kwetu huku, tunashukuru sana, tumeupokea kwa furaha sana.
Mradi huo unategemea kukamilika mwezi Novemba mwaka huu na kukamilika kwake kutaongeza upatikanaji wa maji toka asilimia 25 hadi asilimia 100 kutokana na uwezo wa kisima kinachojengwa kitakachozalisha lita 379,000, hali mahitaji ya maji kwa vijiji vyote ikiwa ni lita 380,000.
Kwa sasa tushajenga vituo 18 vya kuchotea maji na tenki lipo asilimia 50 na ujenzi unaendelea. Kulingana na mahitaji tunavyoona ya wananchi, tutajitahidi tukamilishe kabla hata ile tarehe kwenye mkataba. Wananchi watarajie kupata maji kabla ya hiyo tarehe, tarehe 6 mwezi wa 11 2022.
Tunatarajia mradi huu baada ya kukamilika sasa, wananchi takribani 11,290 wanaenda kunufaika kwa kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Matarajio ya wananchi wakazi wa vijiji hivi ni kwamba miradi hii itakapokamilika basi wataondokana kabisa na adha ya ukosefu wa maji. Kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Rehema Evance, Azam News.